Lakini uwasilishaji wangu utagusa kwamba kwa nini SWASH? Katika SWASH kuna nini? SWASH ni kwa ajili gani? Lakini zaidi ya yote, SWASH ni mwongozo ulioko kiserikali kwa ajili ya taratibu na standardi za vyoo na maji mashuleni. Hii tafsiri yake ni School Water Sanitation and Hygiene. Kwa hiyo usafi, maji na miundombinu ya usafi na maji mashuleni ikiwepo huduma za vyoo. Sasa kwa nini maji na usafi shuleni? Lile jedwali letu pale linajibu. Sehemu ya kwanza inatuambia 1/3 ya muda wote wa mwanafunzi anakuwa shuleni. Swali linakuja, umekusanya wanafunzi elfu ngapi sehemu moja ili ule umuhimu wa hiyo miundombinu uione? Watoto 500 wako eneo moja. Swala la maji na vyoo linakuwa la muhimu. Wana 1/3 ya muda wao wa siku, masaa 8. Utaweza kujibana kwenda uani eti masaa 8 haya nitajibana, baada ya kutoka ndio nitakimbia nyumbani. Inawezekana hiyo? Utaweza kusema kiu nitakibana bana mpaka baada ya masaa 8 niende nikanywe maji. Inawezekana hiyo? Vyote unavyovishika ndani ya shule kwa siku, hutaweza kusema mikono nitanawa nyumbani. Dhana yetu ni kwamba kama 1/3 ya muda wa watoto kwa siku huutumia shuleni na wako wengi, lazima huduma ya maji na vyoo iwepo, hususan maji ya kutosha. Cha pili, shule ikikosa maji na isiyo safi hupelekea milipuko ya magonjwa. Maana hapa tunajibu swali liloko katikati ya kwenye jedwali, kwa nini SWASH? Milipuko ya magonjwa itatokea, maana hilo kundi ni kubwa. Lakini kingine humo humo pale chini, kwa kuwa kila mtu ana karatasi, maji na usafi shuleni ni vigezo vya mazingira safi na salama ya kujifunzia. Ukisema mkaguzi anasema kuna shule tunataka ianze, cha kwanza maji na usafi ni vigezo. Lakini ili tuite mtoto wangu mtoto wako yuko salama, ni endapo mazingira ya shule yana usafi na yana maji. Lakini kingine pale, maji na usafi shuleni ni vichocheo vya kuongezeka kwa nini? Mahudhurio na nini? Na ufaulu. Kwa hiyo wadau tulioko hapa, kwa vigezo hivi vinne, hakuna namna tutakaokwepa kwa nini maji na usafi shuleni kisiwe jambo la muhimu. Maana hapo tulikuwa tu tunajibu hilo swali. 1/3 wa muda watoto wako pale ni wengi. Mazingira ili yawe safi na salama lazima hivyo viwepo. Lakini pia ni vigezo vya mazingira safi na salama, lakini ni kichocheo cha ufaulu na mahudhurio. Tutaenda sehemu ile inayofuata ingine ya karatasi yetu, kwa sababu vilivyopo ndio hivyo hivyo. Jedwali lingine, kwa nini serikali imeandaa mwongozo maalum wa SWASH? Kwani kulikuwa na haja ya kuwa na dokumenti yoyote? Hapakuwa na sababu yoyote, lakini kwa nini serikali imesema iwepo? Mimi naweza jibu hapakuwa na sababu, lakini serikali inakuambia kuna sababu na ni muhimu. Hatukutumia PowerPoint. Ule mwongozo wa SWASH ndani yake unakuambia tunataka miundombinu gani iwepo shuleni, hususan eneo la maji na vyoo. Kwa hiyo kwa nini serikali imeandaa? Kwa sababu ndani ya ule mwongozo inakuambia ni miundombinu gani inatakiwa iwepo. Labda wote hapa tunaweza tuulizane, mazingira ya vyoo na maji yanataka miundombinu gani humo ndani yake? Kwa sababu maji na vyoo sio ni miundombinu mikubwa, lakini kufacilitate maji na vyoo yaweze kutimiza kile kilichotarajiwa, kuna miundombinu humo ndani. Cha kwanza kinaweza kiwe nini? Fagio, brashi, sabuni, vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ikaonekana lazima kuwe na mwongozo unaotaja hizo ABC. Kingine, kuzingatia vigezo vya ubora na uwiano. Kwa hiyo ule mwongozo wa SWASH upo ili uonyeshe standards. Jamani, maji si maji na vyoo si vyoo. Maji na vyoo vina standard. Ni kweli au sio kweli? Kwa hiyo ule mwongozo ni kwa ajili ya kudefine standard. Na hapa tumekutana ili tujadili uwepo na standard.